Wananchi wapatao 80,000 wataanza kunufaika na mradi wa ukarabati visima zaidi ya 24 katika jimbo la Singida Kaskazini, ambapo mradi huo umeanza kutekelezwa kwenye kata za Ntonge, Ilongero, Mrama, Makuro, Mtinko, Ghandi, Msange, Itaja, Msisi pamoja na Mughamo, na mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Ramadhani Ighondo, ambapo ameakiri kwamba wananchi walikuwa wakipata tabu ya maji na sasa changamoto hizo zinaenda kuisha.
Kwa kweli ni jambo la kushukuru sana. Kisima hichi kiliharibika na tukawa tunajichanga changa, ingawaje hatukuweza kufikia kisio na makadirio ambayo yalihitajika. Kutoka maji kama kinapotoka sasa hivi iliweza gharimu zaidi ya shilingi kama 380,000. Sasa sisi katika kupata hizo fedha chukua muda mrefu sana. Kozi shuleni hapo umepatikana tayari, tatizo la maji shuleni litakuwa limepungua kwa kiasi kikubwa sana. Na pia hata majirani zetu wanaotuzunguka eneo la shule tutapata tuna shida ya kwenda mbali kupata maji. Pamoja na msaada huu tulioupata, tunaamini kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 ni serikali sikivu, inasambaza maendeleo kwa kasi sana.
Hivi sasa tumeshaanza na maji. Tulianza na barabara wakati ule, tukahakikisha tunatengeneza barabara eneo la hii barabara inayotoka Mgori kwenda Mughunga ilikuwa mbaya, tumeitengeneza kwa kiwango cha kutosha, madaraja huku kutoka Msisi darajani kuelekea Misinko tumeshatengeneza pale. Sasa tuko kwenye eneo la maji. Kero ya maji jimboni ndio kero namba 1 katika wilaya yetu. Visima vingi vilivyotengenezwa vimekufa, lakini ukienda kwenye makabrasha, kwenye maandishi, unakuta tumeambiwa kwamba upatikanaji wa maji jimboni ni asilimia 72, maji safi na salama. Lakini hiyo ni kwa sababu ya visima vilivyotengenezwa, lakini vilivyochimbwa, lakini vimeharibika na havijatengenezwa. Mimi kama mwakilishi wa wananchi, mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini, nimeamua sitaki kuona mama anabeba ndoo kichwani. Tumeshaanza, tumetembea vijiji mbalimbali, kata mbalimbali kuhakikisha tunabaini changamoto zilizopo kwenye upande wa maji.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata matukio ya